Naambiwa kwamba Yanga yule ambaye ulimsubiri kwa kitambo kirefu, yule ambaye ulimsubiri kwa muda mrefu, au yule ambaye ulimtarajia kwa muda mrefu kuweza kumwona na hujamwona, taarifa zikufikia kwamba sasa yuko fiti na muda wowote utaweza kumwona mchezaji wako huyo ama jembe hilo ambalo linatajwa. Na Yanga amethibitisha kwamba tayari mchezaji huyo atarejea ama mchezaji huyo anarejea rasmi. Ndio maana nikasema kwamba yule ambaye watu walimtarajia kwa kitambo kirefu na taarifa zake zilikuwa nyingi sana zikiendelea kuweza kueleza juu yake au zikizungumziwa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea na mambo mengi tu, wengine wakawa wanamhusisha kwamba kuondoka katika kikosi hicho. Sasa yote hayo yamezimwa kwa sababu ya taarifa ambayo nitakufahamisha kupitia hapa. Karibu sana, kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, nikwambie kwamba umechagua sehemu sahihi, kwa sababu hapa ndio sehemu ambayo utapata taarifa zenye mwendelezo kila siku na kila wakati. Kila ambapo linakuwa limeweza kuweza kutokea jambo, basi sisi tunakuwa watu wa kwanza kabisa kuweza kukufahamisha. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Tumeagizwa upendo, kwa hiyo ni vyema kuweza kushare upendo huo na yeye aweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Lakini kumbuka tupo kwenye maombolezo ya siku 21, tunaomboleza kuondokewa kwa rafiki yetu, baba yetu, mtetezi hayati Dr. JPM ambaye alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kazi tunaendelea kuweza kuchapa kama ambavyo yeye alikuwa akisisitiza kwamba ili ule basi lazima wafanye kazi, na sisi tunaendelea kuweza kuchapa kazi, lakini huku tukiendelea kuweza kumwenzi na kuendelea kuweza kufanya maombi, kwa maana kwenye kuomboleza, ili Mwenyezi Mungu aweze kuweza kumpokea kule ambako ameelekea. Sasa nazo taarifa njema kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani, na taarifa hizi ni kuhusiana na wale waliokuwa wakitazamiwa kwa muda mrefu zaidi, au wale ambao wengi walitamani kuweza kuwaona kwa kitambo kirefu lakini ikashindikana. Sasa rasmi ni kwamba watu hao wameweza kuweza kurejea, ama watu hao wameweza kuweza kurudi na kazi inaanza ama kazi inaendelea pale ambapo wamekuwa wakisubiriwa au kile ambacho wengi walikuwa wanakisubiria kutoka kwao. Na taarifa kutokea kwenye klabu hiyo ya soka ya Yanga ni kwa mujibu wa kaimu kocha mkuu wa timu hiyo, namzungumzia Bwana Juma Mwambusi, ambaye ameweka wazi kuhusiana na swala hilo ama kuhusiana na jambo hilo, na hata mimi nimefurahi mara baada ya kuweza kuona taarifa hizi ambazo zimeweza kuweza kuthibitishwa. Juma Mwambusi anasema kuwa maendeleo ya nyota wake ambao walikuwa wakisumbuliwa na majeraha ikiwa ni pamoja na Balama Mapinduzi Kipenseli ambaye amekosekana takriban msimu wa pili sasa unaenda huu, ukiacha ule msimu wa kwanza ambao aliumia, kwa maana aliumia kabla msimu haujamalizika na alikosa michezo yote ya msimu wa 19-20, na hadi hivi sasa kwenye msimu huu wa 20-21 hajaonekana katika mchezo wote, na hii ilikuwa ni kwa sababu ya majeraha ya nyama za paja ambayo aliweza kuweza kuyapata, na majeraha hayo ambayo yameweza kuweza kumweka nje pia hata mchezaji Dickson Job. Lakini taarifa ni kwamba nyota hao wameendelea kuweza kuimarika, na Job alikuwa akisumbuliwa pia na majeraha na amepata majeraha hayo akiwa katika timu ya taifa ya Tanzania, izungumzia Taifa Stars, ila kwa sasa ameshakwisha kuweza kurejea kwenye ubora wake, na taarifa ni kwamba Dickson Job ameanza mazoezi na timu hiyo ya Yanga. Lakini pia Balama Mapinduzi ambaye Yeye alikuwa nje kwa muda mrefu akitibiwa majeraha ya kisigino ambayo aliyapata kwenye msimu wa 19-20 kama ambavyo nimeweza kuweza kukufahamisha, na majeraha hayo aliyapata mazoezini wakati wa maandalizi ya mchezo wa ligi kuu ya bara dhidi yao na Ndanda Football Club. Tayari ameanza kuweza kupewa program maalum ambayo itaweza kumrejesha uwanjani kuendelea na majukumu yake kwa mujibu ambavyo taarifa imeweza kuweza kutolewa. Amenukuliwa Mwambusi na anasema kwamba kila mchezaji anaonekana kuwa na furaha na taratibu. Wale ambao hawakuwa fiti wanarudi. Mapinduzi Balama amepewa program maalum huku wachezaji wengine wakiwa wameanza mazoezi. Mapinduzi Balama amepewa program maalum huku wachezaji wengine wakiwa wameanza mazoezi. Pia Fiston na yeye kwa sasa anaendelea vizuri, ni jambo jema kwetu na tunaamini wale wengine ambao hawajawa kwenye ubora wataweza kurejea na kuweza kuimarika. Kwa hiyo kile kitambo ambacho wengi walikisubiria, hata mimi nimemisi kuweza kumwona Balama Mapinduzi Kipenseli katika ubora wake. Najua mashabiki wa Simba wanakumbuka ile bunduki ambayo alimtungua nayo Manura wakati wa mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa hiyo taarifa njema ni kwamba amerejea katika kikosi na ameanza kupewa program maalum, na baada ya hapo maana yake ni kwamba ataanza kupewa mazoezi mepesi, alafu atarejea katika kikosi cha kwanza kama ilivyo kawaida. Wangapi wamemisi Balama Mapinduzi na wanatamani sana kuweza kumuona akirejea tena kazini bwana. Kitambo kirefu sana, lakini hatimaye mambo yamekwenda vizuri. Mwenyezi Mungu ni mwema kila wakati na kila siku amekuwa ni mwaminifu. Kwa hiyo tarajie kuweza kuwaona wachezaji hao au nyota huyo akiweza kuweza kurejea. Lakini Yakuba Son naambiwa kwamba yuko fiti pamoja na Paul Godfrey maarufu kama Boxer pia. Hao ni wachezaji ambao na wenyewe wametajwa kwamba sasa hivi wako fiti kabisa kwa ajili ya kuweza kukiwasha pale Jangwani. Big up sana kwa Godfrey Masele, lakini pia big up sana kwa Mwanaidi Selemani kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mwanaidi Selemani, usiondoke kwa sababu bado zipo nyingi tu ambazo nitaendelea kuweza kukufahamisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Wewe ni mgeni, kama ni mgeni ndio, basi sema ndio, alafu mimi nakukumbusha sasa kuweza kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo popote ulipo ukishakuwa na bando tu au kifurushi unakuwa na peruzi tu na kuweza kufuatilia moja kwa moja. Baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.